Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Furaha yangu sio ndogo kuona siku hii kwa neema tu, kwamba Mungu amenipendelea hata mimi kuiona siku hii. Kwaya Kuu kutimiza miaka hiyo 60 sio kazi ndogo. Baba Askofu, nashukuru sana kwamba wote mpo leo, wageni waalikwa, wachungaji wenzangu na wanadayosisi kwa ujumla wake wote. Ni kweli ya kwamba ni siku ya furaha mno, kwa sababu Bwana amekuwa sehemu yetu katika maisha haya. Sasa niseme mingi, lakini nizungumze kidogo juu ya kwaya kuu kwamba ni kwaya ambayo kwa upande mwingine imebebwa na maaskofu. Kianzia mchungaji Askofu Dr. Koloa, Sebastian Koloa, waliofuata, sisi tuliofuata, waliofuata, sasa inabebwa na Baba Askofu Dr. Msafiri. Tumeyaona haya yote kupitia miaka ile iliyopita. Kwa bahati nilianza na kwaya hii nikiwa mchungaji kiongozi katika ushirika huu wa Cathedral, lakini kule mjini. Askofu ana picha yake na kwaya ile iliyotangulia. Yeye inakumbusha mambo mengi, ingawa sinayo hapa leo. Niendelee kusema ya kwamba kwaya hii ni kwaya kuu, sio kwaya kuu kuu, kwaya kuu kweli. Wajema wanabeba ujumbe mzito kama kwaya nyingine zote katika kusifu, katika kushangilia, katika kuinua hisia za wengi. Lakini baadaye nitasema tena ya kwamba ni kwaya iliyobeba pia uinjilisti katika dayosisi hii. Baba Askofu, naona kwaya hii imeweka alama pia ya gari katika ushirika wetu na dayosisi kwa jumla. Imetuinua hata hivyo, tumebeba, tumeinua kwa ajili ya ujumbe unaokwenda huku na kule, lakini pia umetuinua hata sisi. Labda niseme tu kwa jumla juu ya kwaya zetu zote katika dayosisi na penginepo hata ulimwenguni kote, ni kwaya ambazo zinabeba ujumbe mkuu mno pamoja na wahubiri wote. Ukiangalia juu juu hivi utaona ya kwamba hakuna kitu, lakini kuna kitu. Najua ya kwamba makusudi ya Mungu kwa kwaya hizi zote sio kufurahisha tu, sio kwamba wainue hisia za wengi na kupigiwa makofi tu, sio kwamba hapa mbele na kucheza cheza tu, lakini kuna ujumbe, ujumbe unaostahili kuletwa ulimwenguni na kwaya kuu zote. Ujumbe huu ni mkubwa, ni ujumbe ule unaosema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Kwa hiyo kwaya hizi zinaleta ujumbe ule ule, ya kale yawe mapya, ya kale yawe mapya. Na ujumbe huu unabebwa na watu walio wapya, sio watu kuukuu, sio watu wa kale.
Kweli wanabeba ujumbe wa Injili, ujumbe wa Injili, ujumbe wa habari njema. Lakini tuingie kwa ndani kidogo, tuingie kwa ndani kidogo. Habari njema ipi? Sio habari njema njema tu hivi hivi, sio habari injili tu au tunatangaza injili. Ni habari njema ya wokovu katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Habari njema ya wokovu katika Kristo. Habari njema ya wokovu katika Kristo. Habari hii haitabebwa na watu wa kale, watu wa dunia hii. Itabebwa na viumbe vipya. Kwa hiyo ukiinuka na kuimba, yafaa uwe kiumbe kipya, maana unabeba Kristo kumtangaza. Sasa ile kubwa zaidi sio kubeba ile injili ya injili tu, kutangaza injili tu, lakini injili inayotoka moyoni mwako. Kwa maana hii ina maana ya kwamba kama unabeba injili ya Kristo, uwe ndani ya Kristo na Kristo awe ndani yako. Uwe kiumbe kipya. Unaposimama hapa au jukwani, mahali popote, uwe kiumbe kipya kwa upya, hasa hasa kwamba unambeba Kristo. Lakini huwezi kumbeba Kristo kama hayuko ndani yako. Na kumbeba Kristo kuna gharama yake. Hakuja duniani patupu tu, amekuja kwa watu wenye dhambi kama Joseph Jali. Lakini aingie ndani yangu, aingie ndani yako, ili usimame imara katika toba na kweli, katika ufuasi wake. Usimbebe Kristo juu juu tu. Kuna njia hayo juu juu tu, lakini mbebe Kristo ukiwa uko ndani yake, umeokolewa naye. Ni injili ya wokovu. Uanzie kwangu, uanzie kwako, ndipo umbebe Kristo, ndipo umpeleke Kristo ulimwenguni. Sasa kama Kristo hajakuokoa, kama hajaingia ndani yako, kama bado uko katika dunia ya zamani, utaimba hapa, utaimba tu, lakini ukitoka hapa uko duniani. Tamaa za mwili hazitakwisha. Rudi kwa Baba, rudi umtangaze Kristo. Maisha yako yawe ndio chanzo cha kumtangaza Kristo. Wewe habari njema, wewe kwaya kuu, wewe kwaya ya uinjilisti, wewe kwaya ya vijana, mbebe Kristo ndani yako, atengeneze moyo wako, uokoke, ndipo mfuate na kumtumikia. Mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi yangu atakapokuwepo. Na mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Na ni mambo makubwa mno. Tembea na Yesu Kristo, aokoe maisha yako, tubu maovu yako. Sio kwamba Daudi hakuwa mwovu, tunafahamu historia zake, lakini toba inamfanya kuwa karibu na Mungu. Mungu anapendezwa na nini isipokuwa uwe na toba ya kweli na kutoa moyo wake kwake, utabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumepatana ya kwamba kuanzia leo ni viumbe vipya, tunabadilika, tumeokoka, tutembee kifua mbele pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa ndugu, leo tuna mgeni rasmi.
Mgeni rasmi ambaye ni baba yetu Askofu Dr. Malasusa aliyekuwa pia mkuu wa KKKT. Pia baba askofu, naomba nikupe tu ujumbe kidogo kwamba mzee anapoanguka mweleka ni mkubwa, sio mdogo. Pengine watakusanyika watu wambebe, wamsimamishe, maana ameanguka. Ni kama haya magari ambayo ni makubwa yenye trela, kama likiyumba alafu kama container yakaanguka, sio kishindo kidogo, kishindo kubwa sana. Kuamka kwake sasa inakuwa yale matrela au kama ni mzigo ulioinuliwa, kama ni container inahitaji kuinua kwa mihiko, sio ya mti, kutumia hata ya chuma kuinua ili iweze kusimama. Wakati mwingine inakuwa wingi. Mweleka wa mtu mzima sio mdogo. Sasa kuna mweleka hapa kwa mtu ambaye ana miaka zaidi ya 130. Kuna mieleka midogo midogo unateleza, unapalata, alafu unainuka. Lakini yule mkubwa lazima usaidiwe. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba tumeteleza na kuanguka. Kuteleza teleza kidogo tumeweza kuamka. Lakini sasa tumeteleza sisi wa miaka 130 tumeanguka kwa anguko kubwa, tunahitaji mihiko hata ya nyuma pia. Nikisema hivyo na misioni yetu ya Sekomu kuna nyingine, lakini ngoja niziache hizo leo. Misioni ya Sekomu imepigwa mweleka katikati ya mzee wa miaka 130, imepiga mwelekwa sio mdogo. Sasa tunakuomba ya kwamba uende na jambo hili utuombee, sio kutuombea tu, tunajitahidi sana ili chuo kikuu kiwe kizuri, na ni aibu dayosisi hii, lakini ya mkoa mzima wa Tanga, kwa sababu hauna chuo kikuu hata kimoja. Pia ni aibu ya taifa ya kanisa pia kwamba tumeanguka, mweleka sio mdogo. Kwa hiyo peleka ujumbe huu kwa rafiki zetu na ndugu zetu wa dayosisi ya Mashariki na Pwani kwamba mzee wa miaka 130 ameanguka, msaidie kwa kila njia ili asimame, na wewe utembee nasi mpaka amesimama, usirudi nyuma, maana rafiki yetu. Ndio maana tunakwambia hivi, ninyi saidie, simame kama mnavyoendelea kusimama kwa neema ya Mungu katika chuo chenu kikuu. Saidie marafiki na ndugu na wale wapenda dayosisi hii wote, na maendeleo kwa jumla itatusaidia hata nje ya dayosisi hii na ng'ambo pia. Chukua mweleka huu, nenda nao. Bwana asifiwe. Ujumbe wa Bwana